Na majini ndio akufai kabisa. Kuna watu wasumbuanga Arusha, Moshi kule bana, wao wenyewe wa Meru ndio wapo na Wachaga bana, Wabaili kweli kweli wa pale. Popote utakapokanyaga Biblia imesema utabarikiwa. Popote utakapoishi ni pakwako. Yoshua 1 anasema kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nimepewa kumiliki. Ndio maana katikati hapo nimefundisha watu kwamba anza kuona kumiliki mavitu makubwa, maviwanja makubwa, maviwanda makubwa. Usiombe kitu kidogo, omba kitu kikubwa, uwe na project kubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Alafu nikashangaa wakati nasema hivyo juzi, kuna mabinti wamekuja wanasema, "Tumishi tuombee, tumeanzisha kashule hapa. Katusheni na watoto." Nikaambia wanangu, naona nyie mnaenda kufungua shule kubwa kwa jina la Yesu. Endeleeni kuwa nini? Waaminifu. Mwambie mwenzio uaminifu ndio utajiri. Unajua hicho? Yusufu alikuwa mwaminifu akawa waziri. Unajua hicho? Mtikise mwenzio mwambie unajua hicho? Mbona wewe sio mwaminifu? Mbona wewe sio mwaminifu? Haleluya. Wengine hata zaka yao sijawahi kuiona. Ila sura ziko. Uaminifu uko wapi? Sema ukweli wewe mwenyewe. Nafsi yako inafanya nini? Inafanya nini? Sasa mwaka huu jamani tunaanza mwaka mpya. Na bahasha nimekwambia zipo huko. Alafu pia usitoe sadaka kila mahali upaonapo, bali pale Bwana anapotenda, alipomwagilia nini? Si vijito vya maji panapobubujika. Hawajanielewa. Mpigie Yesu basi, usinikasirikie. Mimi nakufundisha na kukukumbusha ili ujue wajibu wako. Kwa sababu tusiposema nani atakwambia? Mimi ndio baba yako. Unichukie, ukatae, tutaenda kwa jina la Yesu. Lengo ni ili ufanikiwe. Faida sio ya kwangu, ni ya kwako. Hata mimi nilikuwa nasema kama wewe. Saa ingine nilikuwa nasusa na ibada. Lakini baadaye nikagundua kumbe sio, mpaka leo anacheka.